Dunia mzima imeweza kushangaa na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Abiy Ahmed ambaye ni Prime Minister wa Ethiopia ameweza kutingiza dunia mzima pale ambapo ameweza kukubali ya kwamba Somaliland ni nchi huru, ikirejelewa kwamba dunia mzima na haswa UN haitambui kabisa Somaliland kuwa ni nchi. Somaliland ziko pamoja na Ethiopia, ni venye wamejitenga, wanataka kufanya mambo yao, wako na ka president kao. Lakini before niendelee na kuweza kuongelea kuhusu William Samoei Ruto asiweze kuingilia kati ya vita ya Ethiopia na Somalia. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuwa hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video unakuwa kwanza kabisa kupopia na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi, muda ndio mchache. Mimi ni wenyu Kip Zachary, karibuni sana. So mara ya kwanza Ethiopia imeweza kutambua Somaliland kuwa ni nchi huru. Msisahau Abiy Abdul Ahmed ndiye Prime Minister pale, na msisahau 2019 aliweza kupatiwa ile Nobel Prize ya kwamba mweka amani pale katika pembe ya Afrika. Pale aliweza kushikanisha Eritrea na Ethiopia na kuweza kutisisha zile vita ambazo walikuwa nazo pale. Lakini sasa kwa mara ya kwanza, hebu imagine Somalia ni moja. Somalia inakubalika kuwa ni nchi moja, ni venye wale Somaliland wameweza kujitenga na kujiita Somaliland, na Ethiopia imeweza kuangalia advantage ambayo ni kubwa sana. Ethiopia mkiangalia hapo kwa map haina kiziwa, so haijafikia kiziwa chochote, iko katika nchi kavu kabisa na inahitaji maji, na haya maji ni muhimu zaidi haswa kuleta silaha kutoka nchi zingine, kuexport na kuimport bidhaa. Wakiweza kupatiwa njia ya kuweza kufikia pale, itakuwa ni njia murwa sana ya kufungua economy ya Ethiopia. So waliweza kuagana pamoja na Somaliland ya kwamba watapewa kilomita kama 20 hivi pale ya maji, waweze kufikia maji, watengeneze port yao na kuweza kuwa ni nchi ambayo iko na port. Ethiopia iliweza kuchangamkia sana, lakini sasa hiyo ni advantage moja kubwa sana kwa Ethiopia, ndio watapata access ya kufika pale kwa port, kuweza kuimport na kuexport vitu ambazo wanataka. Lakini Somalia yenyewe imekataa, imesema kabisa Somaliland ni yetu na hakuna access yote ambayo Ethiopia itaweza kupata. Na so ni kumaanisha sasa ni tension ambayo ni kubwa sana, na Abiy Ahmed watu wamemkosoa zaidi because sasa ile vita ya Kisomalia ya Wasomalia na Somaliland na bado itakuwa extended to Ethiopia, itakuwa ni vita moja kubwa sana. Mkirejelea kwamba Wasomalia vita yao huwa ni sio vita ya haraka sana. Mliona jinsi ambavyo ilikuwa 1994 walivyofanyia Waamerika. Waamerika wenyewe waliweza kutoka katika ile nchi. Nayo Eritrea inakubalika kwamba ni nchi moja Afrika moja tu ambayo haikuweza kufanyiwa ile colonization, so wakuweza kushikwa mateka na wakoloni waliweza kuwapiga. So ni watu ambao kivita wako sawa, ni watu ambao waogopi, mahandshake hazifanyikangi ovyo ovyo, si kama Kenya. So tunaomba ya kwamba Mungu asaidie, kwa sababu sasa hiyo ni vita ingine inaanza kutoka. Somalia wameshaanza kujipanga, wamesema ya kwamba hawatakubali ya kwamba Somaliland kuweza kutengwa ama kuwa ni nchi huru. Hebu imagine, wamesha exchange pale, mkataba umesha sainiwa na Ethiopia imesema ya kwamba haitaki kutumia nguvu kutetea Somaliland, haitaki kutetea nguvu. Ni ukweli Ethiopia tukiweza kuangalia ni nchi ambayo imeendelea sana. By the way, wako mbele sana mkiangalia economy ya Ethiopia. Very soon watakuwa nafikia Kenya. Saa hii wako na zile tram, ni zile gari za moshi ambazo hupitia kwa barabara. By the way, kama Airways yao, Ethiopia Airways iko so strong, I'm very sure hiyo ndio ina lead Afrika saa hii. Wako na ndege wanaenda kila mahali, teknolojia yao iko so high saa hii kuliko hata Kenya. Tuliona William Samoei Ruto akiweza kufika Ethiopia na kupelekwa Katika zile industry za kiteknolojia pale Ethiopia. Ethiopia wako mbele sana saa hii, wanaelekea, barabara zao ziko fiti sana, and that's why wanajifeel saa hii wako super power, wanajifeel wakiwa na nguvu kuliko nchi kama Kenya, because saa hii ni kumaanisha waogopi. Lakini all in all, William Samoei Ruto ni nani? I'm very sure so soon as possible, kwanza mkuu wa East Africa ataweza kuzungumza kuhusu hilo jambo. William Samoei Ruto, I'm very sure ataenda kuzungumza, lakini sasa ni kumaanisha ya kwamba kutakuwa na mtengano. Msisahau nchi kama hiyo sasa, hiyo ni mbaya kuliko hata ile threat, hata fadhali ile ya Muhoozi. Muhoozi ni kijana wa Uganda, wa mzee Museveni. Aliweza miaka kama 2 kuweza kusema ya kwamba angeweza kufika Kenya within 1 or 2 days. Alikuwa amesema kitu kama kile, lakini Uhuru Muigai Kenyatta akanyamaza. Hiyo alifanya vizuri, hakuweza kuescalate kwa sababu ni maneno tu aliweza kuzungumza, hawakutokelezea na vifaru kuweza kufika katika nchi yetu. Lakini tuliona maminista ama wabunge wakiweza kuongea haswa Babu Owino, wengi walijitokelezea na kuweza kukashfu jambo lile kwa sababu ni kutishia, ni jambo ambalo linafanya hiyo escalation. Watu wanaweza kasirika, wanaweza chukua ni kama ni ukweli, nasi tuanze kupanga majeshi wetu tunaenda kufanya vita. So hiyo ni story ingine, lakini hii wamesha sign. Ethiopia imeshakubali ya kwamba ati Somaliland ni nchi na si nchi kivyake, ni venye tu walikosananga, so watu wa hiyo sehemu wakajigovern, wanajigovern, wanatumia sheria zao, wameshaunda sheria zao, wako na ka president kao, lakini all in all ni jambo ambalo limeleta taharuki kubwa sana, because tutaona Umoja wa Mataifa zikiweza kuingilia, you never know, lakini vita ya Ethiopia na Somalia itaweza sasa kufanya kiziwa pale juu, na unajua hiyo ndio Suez Canal yenyewe tuko nayo kupitisha vitu pale. Wakianza kupigania pale cost of living Afrika inaenda kupanda. So tunaomba Mungu, hatutaki kuona hiyo advantage ya watu kama hao. Hatutaki watu watumie misemo ati afadhali punda kufe kwa mlima lakini mzigo ufike. Wanataka mizigo ifike, lakini watu wataweza kukufa. Ni watu wengi sana wanaweza kufa kupitia njia kama lile. Lakini swali yangu ni Abiy Ahmed mbona alipatiwa Nobel Prize? Ilikuwa ni njia gani? Yani ni kuweka amani gani hiyo aliweza kuweka ambayo saa hii anashindwa kuweka? Because jambo kama lile linaonekana kabisa kana kwamba hakutumia hekima, because mimi sijui venye kutaenda. Saa hii tunaomba tu Mungu ya kwamba Wasomalia kwanza hata wao watulie, na kutetea lazima watatetea nchi yao because hata sisi hatuwezi taka kusikia ati Migingo sijui iko wapi. Migingo kama iko Kenya, iko Kenya. Mipaka ziligawanywa kitambo, it's too late. Tunaelewa ni huzuni sana watu kama wana access ya maji. Watu kama Uganda wana import mafuta through Kenya. Juzi walikataa sasa ku through Kenya, we don't know, maybe watakuwa sasa wananunua through Tanzania ama nchi zingine, lakini all in all kuwa na access kwa maji ni jambo ambalo ni mzuri sana. Hayo tu yalikuwa maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.